Yes, kama kawaida mchongo ni ule ule kwa wanangu wa bodaboda, wanangu wa bajaji, wanangu wa maguta na wafanyabiashara wa spare. Sehemu sahihi ya kupata spare za hivyo vitu vitatu nilivyokutajia ni ABY Genuine Spare Parts au King Masai ndani ya mtaa wa Mafia na Sikukuu pale Kariakoo. Wanakupatia spare kwa bei nafuu kabisa, lakini kwa wale wafanyabiashara wanawauzia kwa bei ya jumla na rejareja na wanasafirisha, yani delivery ipo, wanaletewa mpaka katika mkoa ambao wewe unaishi. Piga simu hapo alafu watafute hao kwa ajili ya kupata spare zilizo bora. Naam bwana, tumekutana tena katika jukwaa hili na wakati huu tunakwenda kuangalia mambo matatu kutoka ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, yes, ambao wametoka kumtimua kocha Romain Folz. Tukianzia hapo hapo kwanza kwa Romain Folz, yani kitu gani ambacho kimetokea na mpaka anatimuliwa. Kwanza nikitrace back ni jambo ambalo tuliwe kuliongelea sisi hapa kuhusu huyu kocha Romain Folz. Bwana, kazi ya mwandishi wa habari ni kufuatilia mambo, kufanya tafiti ya mambo, alafu kuyaweka hadharani kwa watu bila kutoa decisions, yani bila kutoa maamuzi. Yani sitakiwi, yani mimi ni mwandishi wa habari by professional, sitakiwi kuona vitu, yani kwa mfano unaona let's say Young Africans wamemsajili kocha kama Romain Folz, alafu mimi kwa mtazamo wangu, kwa research yangu na experience yangu, naona kabisa kwamba Romain Folz kwa research ambayo nimeifanya ni kocha ambaye hastahili kuwa Young Africans kwa sababu moja, mbili, tatu. Hasa mimi sitakiwi kuja hapa na kusema kwamba jamani, Romain Folz hastahili kuwa ndani ya Young Africans. Hapana, mimi ninachotakiwa kukifanya ni kuchukua ile content ya kwa nini Romain Folz hatakiwi kuwa ndani ya Young Africans kwa lugha nzuri ambayo nitaileta hapa na watu wanajadili, yani kupitia ile lugha ambayo nitaichukua na kuileta, mtu unaweza ukajiongeza, yani jiongeze mwenyewe. Sikwambii direct kwamba this coach hafai au mchezaji fulani wamesajili Galasa, hapana, ila wewe unatakiwa kuchanganua mambo na kujua kwamba huyu sawa, huyu sio sawa. Binafsi kufukuzwa kwa Romain Folz haikuwa story kubwa kwangu. Kwa nini? Kwa sababu nilifanya research, tafiti ya kutosha kuhusu huyu kocha Romain Folz na niliwahi kuweka hapa hadharani. Miongoni mwa hivyo vitu ni kwa nini alikuwa hastay katika timu nyingi ambazo amepita. Akafundisha timu nyingi sana Afrika ndani ya umri wake mdogo, lakini alikuwa hakai katika hizo timu na alikuwa wanamtimua. Lakini siku ambayo hii deal inawekwa kama hint, kwa maana ya mtu wa kwanza ambaye aliongelea hii deal alikuwa ni Rollins Kola, mwandishi wa habari huyu kutoka Afrika Kusini. Baada ya kuweka taarifa kwamba Young Africans wamefikia katika mazingira mazuri ya kumchukua Romain Folz, ukienda kuangalia zile comments pale za watu ambao wanamfahamu vizuri Romain Folz, kwa maana wa South Africa, kwa sababu amekaa sana South Africa, ukisoma zile comments utaelewa, yani kuna picha utaipata. Sasa zile comments mimi nilizichukua nikazileta hapa mbele yenu, hazikuwa kwa maana mbaya. Nilikuwa nawaonesha kwamba huyu kocha anaingia ndani ya Young Africans, lakini wenyewe wa South Africa ambao wanamfahamu vizuri huyu wanasema hivi kwamba huyu kocha hakustahili kuwa Young Africans. Na pale katika comments wapo ambao waliandika kwamba huyu ataishusha daraja ya Yanga, wapo ambao waliandika kwamba huyu anatumia nguvu za giza kuwepo ndani ya kupata timu. Viliandikwa vitu vingi, wengine wakasema kwamba Simba ndo msimu ambao anakwenda kuwa bingwa pia, wakimaanisha kwamba Yanga hatofanya vizuri chini ya Romain Folz. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mtazamo wao. Kwa hiyo ukiangalia ule mtazamo, wewe mwanafamilia wa jukwaa hili ilikuwa ni mtu tu wa kujiongeza kwamba hapa kuna changamoto. Sasa Romain Folz, hiyo haitoshi kuwa research inayotosha kusema hafai, kwa maana ya alifeli moja, mbili, tatu, haitoshi. Upande mwingine, kwa research ambayo nimeifanya, mimi nipo kwenye baadhi ya platform za makocha na wakufunzi wa South Africa. Nilijaribu kuchimba kujua kuhusu Romain Folz. Moja ya watu ambao nawaamini sana, yeye ni mchambuzi, yuko Super Sports pale anachambua. Aliniambia kwamba Romain Folz ni kocha mzuri kwenye theory, kwenye nadharia ni kocha mzuri sana, lakini practical, kuingia uwanjani kwenda kufundisha mwenyewe, hakubaliani naye. Yani anaona kutafsiri ile nadharia kuifanya kuwa practical, kuwa ya vitendo, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamsumbua. Kwa hiyo aliniambia, alinipa hiyo tahadhari. Kwa hiyo binafsi Nilipokea nikaona kile ambacho anakifanya, sababu hadi FIFA wamekuwa wakimtumia katika operation zao mbalimbali. Nikaja kuona tu kwamba huyu licha kwamba afaulu katika maeneo mengi yanayopita, lakini FIFA bado anamtumia, maanake katika theory yuko vizuri, ndo tafsiri yake ile ile. Kwa hivyo binafsi nilikuwa nasubiri tu maajabu kuona ndani ya Young Africans kitu gani ambacho atakifanya. Mashabiki sio wanafiki, waliona kandanda ambayo inachezwa tangu mechi dhidi ya Simba ya Ngao ya Jamii, waliona kwamba wamechukua, wameshinda sawa, lakini aina ya mchezo walioonesha haukuvutia. Wakaenda kucheza mechi nyingine ya kimataifa dhidi ya Wiliete de Benguela, wakacheza dhidi ya Pamba, mpaka dhidi ya Mbeya City. Ilikuwa tayari enough is enough, yani mashabiki wenyewe ilikuwa tayari wameshaona kwamba da, hapa sio kweli, huyu kocha si aina ya kocha ambaye anamhitaji. Na mind you, wakati huo wana reference, wana vielelezo vya makocha waliopita takriban wanne ambao walifanya Young Africans kuwa imara, kuwa inacheza kandanda safi la kuvutia, kwa sababu Yanga wao kushinda mechi sio story. Story yani kitu ambacho wanakitaka washinde mechi huku wanacheza kandanda safi. Yani unashindaje hizo mechi? Unashinda kwa kuonekana mpango kwamba unaingia kushoto kulia, mpango huu hapa, wanacheza kandanda safi, wanafunga magoli. Na alikifanya hicho Nasreddine Nabi, alikifanya hicho Miguel Gamondi, Sead Ramovic mpaka Miloud Hamdi. Kwa hivyo wana kielelezo cha kuona Yanga yao ikiwa bora inakuwa vipi. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo lilikuja kuhitimishwa katika mechi dhidi ya Silver Strikers pale sasa viongozi waliona isiwe tabu, hadi Silver Strikers na wenyewe pia wanapoteza, wakaamua kuachana naye moja kwa moja mara tu baada ya kumalizika kwa mechi. Kwa hiyo hii ni eneo la kwanza ambalo tunaliangalia katika mambo matatu, kwa maana Young Africans na namna ambavyo wali approach coach, wamekuwa naye kwa kipindi kifupi na kwa nini wamemtimua Romain Folz. Eneo la pili ambalo tunakwenda kuangalia ni maisha baada ya Romain Folz, kwa maana ya Patrick Mabedi. Mabedi ndiye kocha mkuu, amini kumradhi, ndiye kocha ambaye anakaimu ile nafasi ya kocha mkuu kwa maana ya interim coach katika lile eneo. Ikumbuka kwamba huyu ni assistant coach na Young Africans niliwahi kuzungumza hapa wakati Mabedi anachukuliwa kwamba Young Africans walimchukua Mabedi wakiwa na tahadhari kwamba anything can happen. Mabedi ni kocha ambaye qualified kuwa kocha mkuu, ni kocha mkubwa kuliko Romain Folz, kocha ambaye amefundisha klabu kubwa kama Kaizer Chiefs, ni kocha ambaye amefundisha taifa miongoni mwa mataifa ya kuaminika kutoka SADC kama ili taifa la Malawi. Kwa hivyo ni trusted coach, ni mtu ambaye Young Africans wanaamini kabisa kwamba ni mbadala wa Romain Folz kwa kipindi hiki wanatafuta kocha mwingine, huyu anaweza kutosha. Sasa Patrick Mabedi, nini ambacho anatakiwa kukifanya? Mbele yake kuna mpinzani mkali Silver Strikers, lakini Patrick Mabedi kabla ya hayo yote, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kukifanya ni kuwin psychology ya hawa wachezaji, kwa maana kuwaaminisha kwamba yeye ni mtu sahihi ndani ya technical staff ya Young Africans, yani kuwa mkuu wa technical staff, benchi la ufundi la Young Africans, yeye ni mtu sahihi kabisa kwa sababu amequalify. Kwa hiyo huu ni wakati wa kucheza na saikolojia za wachezaji, ile management, proper management iko vipi? Una win saikolojia ya wachezaji ili wakupe kikubwa uwanjani, au unafeli ili wasikuoneshe uwanjani ili na wewe uwepo katika kiti moto. Kwa hiyo ni wakati ambao anatakiwa kucheza zaidi na saikolojia ya wachezaji kuliko mbinu. Yani hii wiki kuelekea katika second leg, how unawaandaa wachezaji wako kisaikolojia kuelekea katika hiyo mechi, na good thing ni kwamba yeye anawafahamu Silver Strikers. Kwa hiyo hilo ni eneo la pili la Young Africans juu ya Patrick Mabedi. Eneo la tatu ni second leg, mechi dhidi ya Silver Strikers. Bwana, hiyo mechi pengine inaweza kumpa wakati mgumu sana hata kocha Patrick Mabedi. Ni mechi ambayo inaweza kuwapa wakati mgumu sana hadi viongozi wa Young Africans. Ni mechi ambayo inaweza kuwapa wakati mgumu hadi wachezaji wa Young Africans. Ni must win game. Young Africans hii mechi wanaihitaji kabisa kabisa, no doubt. Sasa kuhitaji hii mechi ni jambo moja, namna gani mnai overcome, munaiondoa hii na isiwe stress, kwa maana ya kuingia kwenye group stage, kwa sababu wenyewe wamesema malengo yao ni hatua ya makundi kupitia rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alisema makundi ndio target ya klabu hii kwa msimu huu. Kwa hiyo makundi wanaingiaje? Ni Silver Strikers mbele yao. Silver Strikers sio kwa sare, sio kwa 1-0, kuanzia goli 2-0 ili Young Africans waende hatua inayofuata kabla ya kwenda kupeana mapresha kwenye penalty kicks. Sasa maisha yanakuwa vipi? Kitu ambacho naamini kitakuwa na faida kwa Young Africans, kwanza ni number of supporters.
Mashabiki Young Africans wana mashabiki wengi ambao wanaweza kwenda kuipa nguvu timu yao. Ingawaje mechi ya Silver Strikers kule Yanga walikuwa na mashabiki pia uwanjani wa kutosha, lakini Silver wakabadilisha upepo na wakafanikiwa kushinda ile mechi. Upande wa pili wa shilingi ni Young Africans yupo nyumbani, kwa maana ya uwanja ambao wanaufahamu vizuri, uwanja ambao wameshafanya makubwa mengi kwa nyakati nyingi. Kwa hiyo ni uwanja ambao unatosha kwa Patrick Mabedi na viongozi wa Young Africans kwenda kuwaambia wachezaji kwamba hii ndio eneo ambalo sisi tumekuwa tukifanya maajabu yetu mara nyingi. Kwa hivyo wanatakiwa kuwa na discipline kubwa kumuondoa Silver Strikers katika hatua hii ili waweze kuingia katika hatua ya makundi, group stage. Wasipoingia huko, bwana, itakuwa ni mazingira magumu sana ambayo wanakwenda kuyakabili mbele yao kutoka kwa mashabiki wao. But all in all, naamini Young Africans wana nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje? Unamwona Young Africans akimtoa Silver Strikers hapa, au unaona bado hatoboi kwa Silver Strikers, kwa maana Young Africans atashindwa kwenda group stage? Weka comment yako katika comment section hapo, lakini usisahau kusubscribe. Lakini pia niwakumbushe kwa wale wote ambao wana uhitaji wa spare za bajaji, za pikipiki, za guta, basi sehemu sahihi ni Kariakoo, duka la ABY Genuine Spare Parts au King Masai. Hili linapatikana mtaa wa Mafia na Sikukuu ndani ya Kariakoo. Bei zao ni nzuri kabisa, wanauza kwa jumla na rejareja, lakini pia wanasafirisha katika mkoa ambao wewe upo, yani delivery ipo. Watafute kwa namba za simu ambazo nimeziweka hapo chini, wapigie ili uweze kupata kilicho bora. When it comes to spare, basi kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifikiria ni kuhusu ABY Genuine Spare Parts au King Masai Spare Shop Kariakoo. Bwana, mpaka wakati mwingine, bye bye.